Na mstari wa 20.
Uh-huh.
Wakaamka asubuhi mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Yes.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Yes.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyo."
Believe in his prophets.
Yaani kwenda kumwamini yeye ili wewe uweze kuundwa, na alikuruhusu wewe yaani kuamini manabii wake ili wewe uweze kupata mafanikio.
Believe him so that you can be established. And he allowed you to believe his prophet so that you may prosper. So if you are not prospering and you are here, you have not yet believed the prophet, I declare over you from today, believe the prophet and you shall prosper.
Kama hujafanikiwa na uko mahali hapa, yaani wewe bado hujamwamini nabii, ninakutangazia juu yako kuanzia leo, yaani ukiamini kwa nabii na wewe lazima utafanikiwa.
I speak to you again.
Ninakwambia tena, yaani ukimwamini nabii na wewe lazima ufanikiwe.
Believe in his prophet and you shall prosper. If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari, piga makofi.
Can you clap your hands to Jesus? You see, there are certain people.
Unakuta kuna watu wengine, unamkuta mchungaji, yaani kutumia kwa fikra zake
You a pastor with his brain. He is saying in the end of the day there are no prophets.
anasema kwamba siku za mwisho hakuna manabii.
You find a pastor,
Unamkuta yaani mchungaji kabisa, na pia ni yaani kule katika kitabu cha
a bishop, a pastor. He gave others to be prophets, others to be pastors, others to be apostles.
aliwapa wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa mitume.
Now you find a person going against the prophetic ministry.
Unamkuta mtu mwingine anakwenda kinyume na huduma ya kinabii.
You begin to ask the question, why is he going against the prophet?
Unaanza kujiuliza wewe maswali, kwa nini huyu yuko kinyume na huduma hiyo?
You may not understand.
Na wewe unashindwa kuelewa.
When you are talking about the prophet, you are talking about the office of God.
Unapokuwa unamwongelea kuhusu nabii, unakuwa unamwongelea kuhusu ofisi ya Mungu.
Let me show you.
Naomba niwaambie matendo hayo Mungu ameongea.
You may not understand. God has spoken. Read for me from that book of First Kings,
Naomba unisomee kutoka katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza
chapter 14. Chapter 14 and verse 2.
sura ya 14 mstari wa 2.
Read for me.
Akamwambia mkewe, "Ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Tazama, yuko huko Ahiya nabii aliyeninena mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa.
Mm. Uh-huh. Yes.
Twaa mkononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali, ukamwendee, naye atakwambia kijana atakuwaje."
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Akafanya hivi mkewe Yeroboamu, akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya.
Uh-huh.
Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake ya Bwana akamwambia Ahiya, "Angalia, mkewe Yeroboamu amekuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi, kwa maana hawezi."
Yes. Uh-huh. Mm. Yes. Yes. Yes.
Ikawa Ahiya alipoisikia sauti ya miguu yake, akaingia mlangoni, alisema, "Karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya Yeroboamu?
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Yes. Uh-huh.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mkuu juu ya watu wangu Israeli,
Yes. Uh-huh. Yes.
nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi."
Mm. Mm. Thank you. Thank you. Can you clap your hands to Jesus?
Naomba upige makofi kwa Yesu.
I not yet. Can you clap your hands to Jesus?
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. Clap your hands to Jesus. The Bible says that God already spoke a word
Yeye hakujua kwamba Mungu ameshasema neno juu ya Yeroboamu.
over Jeroboam. So you see, before you go, God has already spoken.
Kwa hiyo unaona, kabla hujaenda Mungu tayari ameshakuona.
Before you speak, already spoken.
Kabla hujasema Mungu tayari ameshasema.
Before you act, God has already acted.
Kabla hujaanza kutenda Mungu tayari ameshaanza kutenda.
Before you raise, God has already raised.
Kabla hujainuka Mungu tayari ameshainuka.
Before you do, God has already done it.
Kabla hujafanya Mungu tayari ameshaitenda kupitia manabii wake.
Through what? Through his prophets. So you may come to a prophet.
Unaweza kuja kwa nabii, unahitaji kuongea.
You need to speak. Before you speak, he speaks.
Kabla yeye hujaongea yeye ameshaongea.
Because it is about the prophetic ministry.
Hilo ndio kwa sababu ya huduma ya kinabii.
Don't bring a mistake here.
Yaani usilete makosa mahali hapa.
The prophetic ministry is not like other ministries.
Yaani huduma za kinabii yaani sio kama huduma zingine.
When you are talking about the prophetic ministry, you are talking about the office of God.
Unapokuwa unaongelea kuhusu huduma za kinabii, unakuwa unaongelea kuhusu ofisi ya Mungu.
This is why God is giving them privilege.
Hii unakuta Mungu anawapa wao upendeleo, na ukiwa umeamini hao lazima ufanikiwe.
But when you believe them, you shall prosper. Tell your neighbor, Before you say, can you clap your hands to Jesus somebody?
Mwambie jirani yako. Yaani kabla moja piga makofi kwa Yesu. Kuna mapepo ya kidini, mapepo ya kidini.
The demons of religion. Once the man of God speaks,
Yaani pale mtumishi wa Mungu anapokuwa anaongea,
they begin to oppose. They begin to oppose.
wanaanza kuwa kinyume.
You may be in church, and yet there are demons of religion that are oppressing you.
Unaweza kuwa kanisani, yaani na bado mapepo ya udini yako ndani yenu yanakandamiza.
Listen very carefully. It is very hard to understand about the prophetic ministry.
Yaani naomba nisikize kwa makini, ni vigumu sana kuelewa huduma ya kinabii.
When you see a church flourishing
Unapokuwa unaona kanisa linakuwa linapendeza kwa sababu ya huduma ya kinabii,
because of the prophetic ministry, it has taken many years for people to understand.
yaani imechukua miaka mingi kwa hao watu kuelewa.
If you're ready to understand the prophetic ministry, raise your hand.
Kama uko tayari kuelewa kuhusu huduma ya kinabii, inua mkono wako juu.
Can you just clap your hands to Jesus?
Na wapige makofi kwa Yesu.
That a prophet can see when you're home there and he can tell you, don't go out, there is an accident.
Yaani unafikiria ni kitu gani hicho ambacho nabii anaweza kuona kwamba ukitoka utapata ajali?
That is the prophetic anointing connection.
Yaani hiyo ndio upako wa kinabii.
If you are not connected to the prophetic anointing,
Yaani kama hujafungamanishwa na upako wa kinabii,
if you are not connected to the prophetic altar,
yaani kama hujafunganishwa na madhabahu ya kinabii,
the prophet is not saying to them anything
yaani na nabii haongei chochote juu ya watu.
because they are not connected to the prophetic anointing.
Anaongea juu ya watu kwa sababu wao hawajafungamanishwa na upako wa kinabii.
You may find you are doing a business,
Unaweza ukajikuta unafanya biashara,
the prophet tells you God is coming on the way.
yaani na nabii anaweza kukwambia Mungu yuko njiani kwenye biashara yako.
Your business rise up.
Yaani biashara yako inaenda kuinuka.
He tells you your family is going to flourish.
Anasema ni familia yako inaenda kuwa nzuri.
Your family flourish up.
Wanasema ni familia yako inaenda kuinuliwa.
And he said to you, God is going to raise you.
Na anasema Mungu anaenda kukuinua.
And surely you will raise up because you are connected to the prophetic altar.
Na lazima wewe utainuliwa. Kwa sababu umefungamanishwa na upako wa kinabii.
If you are not connected, forget to be protected.
Na kama hujafungamanishwa, yaani wewe sahau kukulindwa.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
A prophet is called by God so that he gets the message from people
Yaani nabii ameitwa na Mungu. Kwa hiyo yeye anapokea ujumbe kutoka kwa watu, anapeleka kwa Mungu, na wewe naye anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu na anawapelekea hao watu.
and he sends it to God. And he receives a message from God and he sends it to people. I don't know the message of God to somebody. So this is the, if you are not mature enough,
Elewa. Yaani kama hujakuwa vizuri kiroho, utashindwa kuelewa hili swala.
you cannot understand this. But from today, I pray to God so that you may understand, so that you may come out of religion and you go inside the prophetic ministry.
Lakini kuanzia leo ninaomba kwa Mungu ili wewe uweze kuelewa, ili wewe uweze kutoka katika udini.
If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari,
Can you clap your hands to Jesus? Clap your hands to Jesus. You know, I love to be under the prophetic anointing.
unajua ninapenda kuwa chini ya upako wa kinabii.
Let me tell you, you will not be shaken.
Naomba niwaambie kukusimamisha. Yaani
You will be unshakable.
hautashekiwa, wala hawataweza kukushika.
Because you are established.
Kwa sababu wewe umeundwa, yaani unakuwa kama
You are like a pillar. When the devil wants to come upon you, yes, he sees that corner and you will never be down.
pale shetani anapotaka kuja, anaona ile neema, anaona ile utakatifu, na hautakuwa chini tena.
I tell you, they will fight against you.
Watapigana na wewe.
And they will never take you down. I tell you, I tell you, I tell you, I tell you, I tell you. There are certain people, you may find they are here, and they do not want even the ministry to raise up.
Yaani kuna watu wengine unawakuta wako mahali hapa, yaani hawataki hata ile huduma ikue.
I'm telling you, I'm telling you, they may call, then we listen to the caller.
Ninawaambia, wanaweza kuita, wanaweza kwenda kule kwa
Call to sender.
wanaweza kwenda kwa yule anayeita, tunaenda kukuita kama walikuwa wamekukandamiza, kama walileta magonjwa,
We are going to recall. If they attack you, we are, if they brought diseases upon you, we are going to return those diseases.
yaani tunarudisha hayo magonjwa kwa wengine.
If they brought a curse upon you,
Kama walileta laana,
hallelujah. My brother, my brother, this is not a religion.
usione kama hii ni udini. Kaka yangu, hii sio udini.
You may come here and you think it is a normal prayer.
Unaweza kuja mahali hapa unafikiria kwamba haya ni maombi tu ya kawaida.
And as we pray, we pray prophetically.
Tunapokuwa tunaomba vile tunavyotakiwa.
You may be praying normal, but when you are in the prophetic ministry, you pray prophetically.
Unaweza kuomba kikawaida, lakini ukiwa katika huduma ya kinabii unaomba kinabii, unaomba kinabii.
You pray prophetically. A person is dying.
Yaani mtu anakufa, unamwambia kuamuru uishi.
You tell him, I command you to live. I don't ask you to live.
Yaani sikuombi, yaani kwa nguvu ya Mungu ninakuamuru uishi tena.
By the power of God, I command you to live again. Tell your neighbor that is the prophetic anointing. Tell your neighbor that is the prophetic anointing.
Mwambie jirani yako huo ni upako wa kinabii.
Chini tena.
If you are ready, can you clap your hands to Jesus, somebody? Let me tell you something.
Naomba niwaambie,
If you cannot respect what comes from God,
yaani kama utashindwa kuheshimu kile kitu kutoka kwa Mungu,
God will never respect what comes from you.
yaani Mungu hawezi kuheshimu kile kinachokuja kwako.
If you will be ready to respect what comes from God,
Yaani kama uko tayari kuheshimu kile kinacho, wanakuja mahali hapa
coming here, and yet God cannot respect them, it is because they do not respect what comes from God.
na bado wanashindwa kuheshimu hilo, ni kwa sababu wao hawaheshimu kile kinachotoka kwa Mungu.
Tell your neighbor, you must respect what comes from God.
Mwambie jirani yako, lazima uheshimu kile kinachotoka kwa Mungu,
And God is going to respect you.
na Mungu anaenda kukuheshimu wewe.
Tell your neighbor, and God is going to respect you.
Yaani na Mungu anaenda kukuheshimu wewe, mwambie jirani yako.
Tell your neighbor, if you cannot see what comes from God,
Yaani uweze kujua Mungu anaongea nini juu yako. Kama unashindwa kuona ni kitu gani kinatoka kwa Mungu,
then you cannot receive what comes from God. Thank you.
na hivyo utashindwa kupokea kutoka kwa Mungu.
So if you cannot listen, if you cannot respect, then forget to receive what comes from God.
Na kwa hiyo kama ukishindwa kusikiliza, kama unashindwa kuheshimu, kwa hiyo wewe sahau, kama unashindwa kufanya hivyo, usahau kupokea kutoka kwa Mungu.
Anyone who is receiving from God, anyone who is receiving from God, he have just respect what comes from God.
Yeyote yule anayepokea kutoka kitu kutoka kwa Mungu, yaani yeye ameheshimu kile kitu kutoka kwa Mungu.
If you not be ready to respect what comes from God, my brother, it will be very hard for God to do upon you.
Yaani kama uko tayari kuheshimu kile kitu kutoka kwa Mungu, yaani itakuwa ni ngumu sana Mungu kufanya maajabu juu yako.
Tell your neighbor from today,
Mwambie jirani yako kuanzia leo,
learn to do well.
yaani jifunze kufanya mema.
Tell your neighbor, learn to do well.
Yaani mwambie tena, jifunze kutenda mema.
Tell your neighbor, learn to do well.
Mwambie tena, jifunze kutenda mema.
If you are ready to do well, can you? When they said the church, said the pastor invited me.
Nilienda katika kanisa moja, yaani mchungaji mmoja alinialika pale, nikakaa, na nilipokuwa nimekaa
And when I was sitting, and he said me this, this, and this.
na hiki na hiki,
And suddenly I saw the wife of the pastor.
na baada ya hapo tu nikamwona mke wa yule mchungaji,
She's hanged.
nikamwona kama alikuwa ananing'inizwa,
She is hanged to be killed.
Alikuwa ananing'inizwa kuuliwa, yaani kama nilishindwa kuelewa ni kitu gani hiki, lakini kwa muda, tangia muda ule mimi nikakaa kimya.
And I did not understand what is going on. But for that time I kept quiet. But after days, I went to the pastor and said, I see your wife hanged.
Lakini baada ya siku chache nikaenda kwa mchungaji nikasema, nikamwambia kwamba nimemwona mke wako nimemwona kama mke wako anaenda kufa.
I feel like she's going to die. And he said, when she was harassing him, pressure raised.
Na akasema, na alipokuwa anamtukana huyo mtu, yani ile pressure ikapanda juu,
And the wife was called there.
na mchungaji akaanza kuwa anaogopa,
That why, how did I know
yani amewezaje kujua yani ni kitu gani hicho, yani hicho kilichotokea.
that that happened? But I told him, she's not going to die.
Na mimi nikamwambia yeye hatakufa.
When we are here, when God sent us to be here,
Yaani
I say this upon you again, that you are not going to die.
ninasema hili juu yenu ya kwamba hutaenda kufa.
Even if any person is coming against you, just stay here, stay here.
Amen. Mtu anakuja kinyume na wewe, yaani wewe kaa mahali hapa tu.
You will see. You will see. I'm telling you, there are certain times people's mentality, they think about God.
Ninaambia, yaani kuna muda fulani, yaani za watu wanamfikiria Mungu, wanafikiria Mungu ni binadamu, wanashindwa kuelewa Mungu anafanyaje vitu vyake.
They think God is a man. You do not understand how God do things. This is why you are trying to get what comes from God.
Hiyo ni kwa sababu unataka kupata vitu kutoka kwa Mungu, yeye anashindwa kukupa
He cannot give you because you do not respect what comes from God.
kwa sababu wewe uheshimu kile kinachotoka kwa Mungu.
There is a point when you learn to do well.
Yaani kuna hatua ambayo unahitaji kutenda mema, na unapokuwa unajifunza, Mungu anajifunza kutoka kwako, anakuelewa wewe sasa, na anakuonyesha njia, anafungua milango ya maisha yako na anakupa wewe upendeleo, analeta neema juu yako.
And as you are learning, God learns from you. He understands your heart and he shows you the way. He opens the doors of your life and he gives you favor. He lays his grace upon you. You could not do something, you begin to do it.
Kama ulishindwa kufanya kitu, unaanza kufanya hicho kitu.
You could not fly, you will start to fly again.
Kama ulishindwa kupaa, na wewe utaanza kupaa
Because you respect what comes from God.
kwa sababu unaheshimu kile.
If you are ready to respect you clap your hands to Jesus, somebody.
Unapokuwa umefunganishwa na upako wa kinabii, unapokuwa umeunganishwa na upako wa kinabii, yaani shetani hana mamlaka juu yako, hata wachawi hawatakuwa na mamlaka.
When you are connected to the prophetic anointing, the devil has no power against you. Witches has no power against you. Demons has no power against you.
Hata mapepo
You are connected to the prophetic anointing.
umeunganishwa na unabii.
Many people do not understand Impacted by this anointing,
Yaani ukiwa umewekwa nguvu na ya upako, yaani siku hadi siku unakuwa unainuliwa.
day after day you will be raised. You know, people are in religion and they cannot be raised.
Unajua watu wapo kwenye udini na wanashindwa kuinuliwa.
They are remaining stagnant.
Wanakaa tu vile vile.
You come this year, you find them in the same level.
Unakuja mwaka huu unakuta huko katika hatua ile ile.
You come next year, you find them in the next level.
Inakuja mwaka ujao unakuwa katika hatua hiyo hiyo.
This is why even in the churches, you find a pastor is an infant.
Hiyo unakuta hata kule makanisani unamkuta mchungaji yeye ni bado mchanga, anashindwa kuelewa hata anachokifanya, kwa sababu kuna mapepo ya udini ambaye anamshusha yeye chini.
He does not know even what he's doing. Because there are demons of religion that are taking him down. But I'm telling you, when you are under the prophetic anointing, you will never be down.
Lakini ninawaambia leo, unapokuwa katika huduma ya kinabii, yaani ninaenda kutoa ushuhuda, ninakutangazia juu yako, hautakufa kabla ya muda wako.
His mercy in glory. I declare over you, you will never die before your time. If you do not understand, if you do not understand the secret of the prophet,
Kama unashindwa kuelewa, kama unashindwa kuelewa, yaani usiri ya unabii,
they prophesied over you that you are going to die.
yaani kwamba wanatoa unabii kwamba utaenda kufa,
They prophesied over you that you are going to die.
wanatoa unabii kwamba wewe utakufa, na unapokuja mahali hapa wanaenda kutoa unabii kwamba wewe
And when you come here, we prophesy that you are going to live. We prophesy to you that you are going to live.
tunatoa unabii kwamba wewe unaenda kuishi.
They prophesy to you that you are coming down.
Walitoa unabii kwamba wewe utaenda kushuka chini, na ukiwa mahali hapa sisi tunatoa unabii kwamba
And when you are here, we prophesy to you that you are coming up. They prophesy to you.
walitoa unabii, walitoa,
They prophesy to you. They said that your God cannot. He is going to show you his power.
wanaenda kuonyesha
You will never be the same.
na hautakuwa kama ulivyokuwa.
So when you're talking about the prophetic power of creation, even if God is not there, but God allowed the power of creation.
Kwa hiyo unapokuwa unaongea kuna nguvu ya uundaji. Yaani hata kama Mungu hayupo mahali pale, lakini Mungu aliruhusu nguvu ya uundaji.
Your life is coming down.
Yaani maisha yako kama ilikuwa inashuka chini, umetikisika, ukiwa mahali hapa unaanza kuundwa.
You are shaken. When you are here, we begin to create a territory.
Yaani
We begin to create an authority over you.
unaanza kuundwa,
We begin to create a mandated power over you.
unaanza kuundwa. Ninaona tunaweka nguvu ndani yako, na hata pale utakapokuwa unaongea wanaona kama nabii ameongea.
That even when you speak, they will think a prophet has spoken. When you speak, they will think that maybe even you are a prophet.
Unapokuwa umeongea wanaweza kufikiria kwamba hata wewe ni nabii, kwa sababu wewe umeunganishwa na upako wa kinabii.
Because you are connected to the prophetic anointing. There is a time when you are in a family, when you speak a word, all people keep quiet because you are mandated.
Yaani kuna muda uko katika familia yako, unapokuwa unaongea neno watu wote wanakaa kimya, kwa sababu wewe umepewa mamlaka.
When you speak, there is a power that moves.
Unapokuwa umeongea, yaani kuna nguvu,
When that power moves, any part of the satanic manipulation
yaani pale nguvu inapokuwa inatembea, yaani kila pale nguvu
comes down, and the kingdom of heaven is raised up.
na ufalme wa mbinguni unakuwa umeinuliwa, kwa sababu kuna kitu ambacho umeunganishwa nacho.
Because there is something you're connected to. If you are here and when you are not connected, let me tell you.
Kama ukiwa mahali hapa, naomba niwaambie,
Let me tell you. You know, many people have a mental problem.
watu wengi wanakuwa na matatizo ya kifikra.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie, Biblia inasema
The Bible says very well that when a person is humbled,
pale mtu anapokuwa mwaminifu, yeye anaenda kubarikiwa.
he is going to be blessed. The Bible says God will bless him when he's in and when he's out.
Biblia inasema yaani Mungu atambariki akiwa anaenda nyumbani.
You find a Christian with his mental say you cannot worship God when you are rich.
Unakuta Wakristo yaani una kwa akili zake anasema huwezi kumwabudu Mungu ukiwa tajiri.
That's the mental problem.
Yaani hiyo ni tatizo la kiakili.
Then what does it mean to be blessed?
Yaani ni maana gani ya ukiwa umebarikiwa?
When we are talking about a blessing, it is a higher level more than even success.
Unapokuwa unaongelea kuhusu kubarikiwa, yaani ni hatua kubwa zaidi.
When you are talking about richness, you may have it today, tomorrow it is gone.
Unapokuwa unaongelea kuhusu utajiri, unaweza ukawa nayo leo na kesho ikaondoka.
But when you have a blessing, you will never be down.
Lakini ukiwa na baraka hautakuwa chini tena.
You will never be broke.
Hautakuwa chini.
You will never be ashamed. You are under that power. You are under that power upon your life.
Uko katika ile nguvu juu ya maisha yako.
People have a mental problem.
Yaani watu wana matatizo ya kiakili.
They speak against God.
Wanaongea kinyume na Mungu.
God is saying, I'm going to bless you.
Mungu anasema nitakubariki, na huyu mtu anasema mimi siendi kubarikiwa.
And the person said, there is no blessing. Mental problem.
Hiyo ni tatizo la kiakili.
Let me tell you something.
Naomba niwaambie kitu.
Many people focus about money.
Watu wengi wanaangalia kuhusu pesa.
Let me tell you, money is not a problem.
Naomba niwaambie, yaani
Money is not a problem.
pesa sio tatizo.
God can give you money today, and tomorrow you lose it.
Mungu anaweza kukupa hela leo na kesho utapoteza.
But